Mwenyezi Mungu, tangu nilipoingia katika mji huu niliona watu wanakufa sana. Watu walikuwa wanakufa, maiti zilikuwa zimeliwaliwa na wachawi, mji uliharibiwa sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa kibali cha kushughulikia wachawi na waganga wa kienyeji ambao wanamiliki mikoba ya uchawi. Tumeshughulika kwa kiasi kikubwa, naona Mwenyezi Mungu ameleta wepesi kabisa. Mpaka hivi sasa ninavyoongea ni kwamba wachawi wamekufa wengi na wengine wako hoi bini tabani, na waganga nao hali zao ni mbaya, wateja hamna, mambo ni magumu katika mji huu, hususani kwa swala la waganga wa kienyeji. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetenda haya, na nitaendelea kumshukuru na kumtumikia daima siku zote. Lakini siku hii ya leo nina shughuli kubwa juu ya viongozi wa dini. Nazungumza wachungaji wapumbavu na mashehe wapumbavu wanaopotosha watu. Nitaelezea kwa nini nimewaita wachungaji wapumbavu. Nitaelezea kwa nini mashehe nimewaita wapumbavu. Tafadhali wewe naye nisikiliza, unisikilize kwa faida yako. Ninapozungumza wachungaji wapumbavu wasiokuwa na akili, wasiojitambua, maana yake ninazungumza mchungaji ambaye analiongoza kundi kwenda mbinguni. Badala ya kuliongoza kundi kwenda mbinguni, amekuwa akitongoza waumini na kulala nao. Huyu sio mchungaji, ni shehe wote wanaolala na waumini au na wake za watu tofauti na ndoa yake. Hana akili, ni shetani, sio shehe. Naomba Watanzania mfahamu hilo, na mkifahamu hilo litawasaidia kuishi na kujua huyu ni mtumishi wa Mungu au ni mtumishi wa mashetani.
Amen.
Kwa hiyo naomba mfahamu kwamba watu kwenye kichwa chao kuna matatizo makubwa sana, wanahitaji operation ya kichwa. Ubongo inawezekana una matatizo, umeingiliwa na mafuta ya taa.
Mwambie wapone.
Jambo lingine ambalo ninawazungumzia hawa watumishi leo, hawa wameanzisha toka muda ibada za uongo. Najua mmedanganywa sana katika dunia tulionayo. Ikiwa nimeitwa na Mungu, ninaona watu wanalandalanda mitaani alafu hawajalipokea neno, na mimi nipo, na ndio maana nitatoa gharama zozote zile ili kuwafikia watu mahali walipo, niwape ukweli, wasifanye ibada za uongo. Kuanzia leo, naomba mfahamu nyinyi mnaofundisha mafundisho ya uongo, acheni kupotosha watu.
Amen.
Hizi gharama ni za roho yako, inatafutwa na Mungu, urudi kwa Mungu. Unaendelea kusali lakini huelewi. Unaingia kanisani lakini huna uhakika na Mungu uliye naye. Watu wengi wanaingia makanisani lakini hawana uhakika na Mungu aliye naye. Ndio maana leo hii nikienda makanisani mkisema waumini watoe nguo mwakague, mtacheka. Mtaangua kicheko, wengine watagalagala, inawezekana wakazimia kwa kucheka. Mnavaa mailizi, lingine linakaa hapa katikati limening'inia, lingine limening'inia upande huu, lingine limening'inia upande huu, lingine limening'inia kwa hapa kwa nyuma, alafu lingine limekatiza kwa namna hii, mpaka mume wako akikuangalia anasema huyu ni mchawi nini? Sasa biashara kama hizo unaingia kanisani huelewi unachokifanya. Ninatangaza leo wachungaji wote wawakague waumini wao, wasiingie na matakataka kanisani. Mashehe wote mnaonisikia, kagueni waumini wenu wasiingie na matakataka msikitini. Hiyo ni nyumba takatifu ya Mungu. Msiingie na matakataka msikitini wala kanisani.
Amen.
Nikirudi kidogo kwa hawa watumishi, kwa sababu leo nashughulikia watumishi hawa. Hawa wamekuwa na matatizo makubwa sana. Ninaomba Mungu anisaidie niwafikie wote wapate kufahamu.
Amen.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Hizi injili za uongo ambazo zimetapakaa sasa hivi na watu wanaendelea kuzisikiliza ni za ajabu.
Sasa hivi ukienda Dar es Salaam kukutana na Mungu, unamkuta Mungu amekaa humu. Watu wanaenda Dar es Salaam wanarudi na Mungu yuko humu. Wanaenda Morogoro wanarudi na Mungu yuko wapi? Wakimaliza wanaenda kumnunua tena Mungu. Hivi nyinyi hamjiongezi? Mungu gani anayenunuliwa? Hawa ni matumishi hewa, ni watumishi feki, na wala Mungu hajawaita watu wafanye ujinga kama huu.
Lazima wapone leo.
Hivi nikuulize, Mungu anakaa humu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unamnunua Mungu? Mungu ananunuliwa?
Hayupo, hayupo Mungu.
Mungu amesema watu wamwabudu katika roho na nini?
Na kweli.
Sasa mnaturudia na vipande vya sabuni, mnarudi na mafuta, mnasema Mungu amekaa kwenye nini?
Kwenye mafuta.
Natangaza hao manabii ni waongo, ni matapeli, na wanitafute popote walipo, wanikamate mimi hapa.
Amen.
Ninatangaza huo ni uongo, tena ni utapeli.
Na leo lazima wapone.
Na nyinyi msio wajinga, mnanunua makopo.
Yes.
Kwa nini mnunue makopo? Mungu anapatikana moyoni mwa mtu aliyeliamini neno lake Mungu na kulishika.
Yes.
Nyinyi mnanunua makopo, msinunue makopo. Makopo msinunue, natangaza. Mafuta, wanasema mafuta ya upako ni uongo. Mafuta ya upako ni kumheshimu Mungu, ni kukaa na Mungu, ni kumwabudu Mungu siku zote za uhai wako.
Yes. Yes.
Ndio mafuta ya Mungu. Na mafuta
Yes, Jehovah Jireh.
na mafuta yanayozungumziwa kwenye Biblia ni Roho Mtakatifu. Kwa nini wanapotosha watu? Nyinyi manabii huko mliko mtakakokuwa mkinitazama, acheni kutapeli watu.
Yes.
Mnadanganyika na makopo makopo haya haya, mnataka makopo. Ona makopo niliyopanda ndio yanawadanganya, mnataka muwe na makopo. Mungu hapatikani kwenye limsalaba. Hata ungelichonga limsalaba likubwa ukaliweka pale ukaliabudu, wewe ni mpuzi. Mungu anapatikana moyoni mwa mtu aliyeliamini neno la Mungu sawa sawa.
Lazima wakombolewe, lazima wakombolewe, lazima wakombolewe leo.
Nasema mpone, mpone kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes.
Kama mnaabudu vinyago, mpone.
Yes.
Nipo kwa ajili ya kuwatoa hayo majini.
Leo lazima yasalende.
Majini ninatoa bure. Njoo kwenye kituo cha Saa ya Muujiza Wako. Sisi pale hatutangazi dini, maana kuna matumishi mengine ya hewa wanatangaza, oh, wao ukiwa Mkristo unaenda mbinguni, imeandikwa wapi? Kama sio uenda wazimu wewe.
Hayo ni mapepo, lazima yaondoke siku ya leo.
Oh, ukiwa Muislamu unaenda mbinguni, imeandikwa wapi? Puzi mtupu. Sikiliza nikwambie ukweli, mtu akifanya mapenzi ya Mungu ndio anakuwa wa Mungu. Mnadanganywa danganywa tu. Oh, ukizikwa Kikristo unaenda mbinguni, nani kakudanganya? Oh, ukizikwa Kiislamu unaenda ni wachungaji nyinyi waongo nyinyi. Nyie mashehe waongo, acheni uongo.
Yes.
Fundisheni kweli ya Mungu, fundisheni kweli ya Mungu.